Anasema mnashinda lakini mnashinda kwa ujanja ujanja. Kasema, anazungumza maneno hayo, hayupo kwenye hadhara ya watu, yupo kwenye sehemu maalum alioalikwa na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Dosa wakati huo bado amealikwa katika kubwa kulipo, mgeni rasmi ni yeye, akaambiwa toa maoni yake, anawaambia Yanga wenziwe, kwa sababu sifa ya Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho hakutaka kujificha, amejipambanua kwamba yeye ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Anawaambia Yanga mnashinda lakini kwa ujanja ujanja, sio mimi. Na anawaambia mnakaa sana kwenye kamati na ujanja ujanja wenu unakupelekeni kwenye mechi za kimataifa kuto kufanya vizuri zaidi. Mimi namnukuu Mheshimiwa Rais aliyestaafu. Sikusema mimi. Dosa mpe mic aseme ya kusema haya.
Kwa hiyo ngoja basi.
Kwa hiyo inawezekana. Sikiliza vizuri hapa. Inawezekana ule ujanja ujanja haujaisha, na ndio maana mama anaamini kwamba kwenye kimataifa hakuna ujanja, anaweka mzigo goli la mama. Elie Mpanzu, Nabii Elie Mpanzu, unamalizia neno pale inaitwa volcano. Yaani volcano namna inavyoanza na inavyokuja juu ni vitu viwili tofauti. Ikifika juu ndio inaonyesha uwezo wake mkubwa. Mechi tu ya juzi ana assist mbili. Moja inapigwa, moja ana rob, wataalamu wa mpira wanasema wana rob. Inapokuja kulob, Elie Mpanzu anaiweka kabatini, anaishusha chini, anapiga via ndani kwa kutumia mguu wa kushoto. Dese anachukua na ikanyavuni, Dosa anashangilia. Dosa goli ile kashangilia kwa sababu mtu wa football. Dosa sio mshabiki maandazi.
Mbona kama unataka kunipigisha show?
Dosa mtu wa mpira.
Eh?
Kitu kitamu Dosa anakijua. Mimi nakwambia ukweli, Dese nani Mpanzu anatoa assist ya goli la tatu. Mimi nilikuwa Arusha, lakini message ya kwanza akanitumia Dosa.
Kwamba
Mwanangu, nimeona goli la kisasa hilo. Kwani mimi leo nimemkumbuka Aspila, sikanikumbusha yeye kwenye message.
Ndugu
Nilikuwa nafuatilia, nimesikia Azam ameondolewa kwenye Azam Federation Cup zidi na ya Mbeya City. Si ndio? NBC, CRDB Federation Cup zidi ya Mbeya City. Kwa hiyo kama Simba ana mchezo tarehe 8, ngoja nikae chini niangalie ratiba. Nisije nikavizungumza vitu katika online hizi, nikaje nikakurupuka. Kwa hiyo nipe muda, kama kweli tarehe 8 kuna hiyo mechi unayozungumza, basi tutakuja kuzungumza. Lakini tarehe 8 mimi kitu ambacho nilichokijua ni siku ya kina mama duniani.
nafanyika Arusha.
Yes. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuwepo.
Mbona kama kukimbia?
Kwani wewe hujui?
Hebu mkumbushe Dosa.
Mimi
Mkumbushe Dosa.
nimemsikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Anasema tarehe 8 wakazi wote wa Arusha waposti wana haki zao.
Umemnukuu vibaya. Katumia neno wa Tanzania kina mama wote. Lakini mimi ni baba. Lakini nakwenda kutoa sapoti. Moja kinachompeleka kutoa sapoti aniyefanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia. Nimetoka kuzungumza sio mrefu. Amewekeza zaidi ya bilioni 284 katika uwanja wa Samia Stadium. Amewekeza zaidi ya bilioni 350 na something katika uwanja wa Dodoma pale unajengwa. Kwa nini support? Dosa, tarehe 8 tu Arusha. Mimi nitakuchukua wewe kwa niaba.
Sasa tarehe 8 kuna dabi.
Ngoja nikaangalie ratiba kwanza.
Tarehe 8 kuna dabi mtani, mbona kama unataka kukimbia? She.
Kisugu unamkimbia mdogo wako leo.
Ukiona Alhamisi, jua Ijumaa inakuja. Ukimwona mwanadamu focus yake na mentality yake, anaamini Alhamisi iko moja, huyu ana mashaka. Na ndio maana kuna Alhamisi ya kwanza itakukuta uko ofisini kwa Kisugu, Msheri caring nani Misekwa caring forwarding. Kesho yake utakuwa kwa Dosa bandarini, mnaenda kubeba nini? Mizigo. Alhamisi hizo zinakuwa tofauti. Kwa hiyo ukiona Alhamisi jua Ijumaa inakuja. Tarehe 8 mimi niko Arusha na Makonda. Alafu kizuri zaidi, nyama kutoka kwenye 10,000. Sikio kilo nyama 2500. Usiku kishamaliza kufuturu tunachoma nyama Arusha.
Kwa mpira uangalie.
Mpira upi?
Basi waambie wana Simba tarehe 8 hakuna mchezo. Waambie.
Wana Simba Sports, Dosa amesema niwaambie. Kwanza niwapongeze kwa namna ambavyo mnavyoonyesha moyo wa dhati kuisupport timu yenu. Juzi tulikuwa wote Arusha kuhakikisha kwamba tunapata point 3. Hongera kwetu kama mashabiki tumepata point 3, lakini nataka niwakumbushe tu ratiba ya tarehe 8 ni siku ya wanawake duniani. Hakuna mwana Simba yoyote alikuja duniani bila mama. Kwa hiyo tutumie hiyo siku kwa support wazazi wetu.
Naona mmeshabadilisha mkaeka tarehe 9, yaani mchezo tarehe 9.
Toa support wazazi wetu tarehe 8 Dosa. Support mamako. Ali amemsupport mama yake, amempa nyumba. Dosa, kama una chochote siku ya tarehe 8 msupport, nenda Tanga.
Achana na haya mambo, dunia tunapita hii. Kuna mwanamuziki mmoja anasema nani kama unamwachaje mamako tarehe 8?
Simwachi, simwachi.
Dosa, Kisugu amesema hivi, kuna mtu amemwandaa kwa ajili ya kupima umri wa watu wamedanganya kwenye vyeti vyao.
Naam. Kwa kama mpimaji siku hizi.
Kuna mtu amemwandaa Dosa.
Mpimaji. Shema anda mtu.
Mpimaji.
Dese Mukwala,
Kwa ajili ya nini?
Elie Mpanzu
Siku gani hiyo sasa?
na Coastal Union Tanga kona.
Kwa ushindi ule.
Assist ngapi? 2. Elie Mpanzu na B Elie Mpanzu, unamalizia neno pale inaitwa volcano. Yaani volcano namna inavyoanza na inavyokuja juu ni vitu viwili tofauti. Ikifika juu ndio inaonyesha uwezo wake mkubwa. Mechi tu ya juzi ana assist 2. Moja inapigwa, moja ana rob, wataalamu wa mpira wanasema wana lob. Inapokuja kulob, Elie Mpanzu anaiweka kabatini, anaishusha chini, anapiga via ndani kwa kutumia mguu wa kushoto. Dese anachukua na ikanyavuni, Dosa anashangilia. Dosa goli ile kashangilia kwa sababu mtu wa football. Dosa sio mshabiki maandazi.
Mbona kama unataka kunipigisha shoti?
Dosa mtu wa mpira. Kitu kitamu Dosa anakijua. Mimi nakwambia ukweli, Dese nani Mpanzu anatoa assist ya goli la tatu. Mimi nilikuwa Arusha, lakini message ya kwanza akanitumia Dosa.
Kwamba
Mwanangu, nimeona goli la kisasa hilo. Kwani mimi leo nimemkumbuka Aspila, sikanikumbusha yeye kwenye message.
Ndugu, tukio la kwanza kama ndugu yangu Mikoya alivyosema ni siku ya wakina mama duniani kote. Na bahati njema nchini Tanzania tunawakilishwa na rais mwanamama. Kweli sio kweli?
Kweli.
Mama nani anaitwa?
Dosa na akili, Samia Suluhu Hassan.
Mama wa Kizimkazi.
Kizimkazi.
Unajua Kisugu wakati mwingine kama vile una shida kwenye kichwa chako. Mimi nilitarajia kupitia Bipo TV utakwenda kueleza ni namna gani mama amefanya kwenye sekta yetu ya michezo hususan katika mkoa wa Arusha.
Si nimesema lakini au alikuwa mbali na mike?
Mimi nilitarajia umwambie mama kwa kumuomba mama, tarehe 8 tunahitaji goli lako.
Haja kufunga.
Si kuna goli la mama?
International game.
Hii pia shehe.
Mama hawezi kutoa hela katika mipango yenu, mipira yenu ajabu.
Ngoja basi.
Ngoja nikwambie.
Ngoja.
Ngoja nikwambie.
Kwa hiyo mipira yetu ina haya sawa.
Ngoja nikwambie. Simu yangu iko ndani.
Sawa.
Lakini mimi ni mtu wa kumbukumbu na historia.
Sawa.
Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jakaya Mrisho Kikwete, moja katika viongozi mashupavu na bora kabisa na mkubali. Aliitwa katika tamasha moja la kubwa kuliko. Leo Dosa aseme ukweli, moja katika hotuba yake aliwapa usia gani Yanga kwa namna ambavyo performance yao kwenye pitch?
Kipaza kiko kwako shehe.
Moja aliwaambia na mnukuu, anasema mnashinda lakini mnashinda kwa ujanja ujanja. Kasema, anazungumza maneno hayo, hayupo kwenye hadhara ya watu, yupo kwenye sehemu maalum alioalikwa na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Dosa wakati huo bado amealikwa katika kubwa kulipo, mgeni rasmi ni yeye, akaambiwa toa maoni yake, anawaambia Yanga wenziwe, kwa sababu sifa ya Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho hakutaka kujificha, amejipambanua kwamba yeye ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Anawaambia Yanga mnashinda lakini kwa ujanja ujanja, sio mimi. Na anawaambia mnakaa sana kwenye kamati na ujanja ujanja wenu unakupelekeni kwenye mechi za kimataifa kuto kufanya vizuri zaidi. Mimi namnukuu Mheshimiwa Rais aliyestaafu. Sikusema mimi. Dosa mpe mic aseme ya kusema haya.
Kwa hiyo ngoja basi, ngoja.
Kwa hiyo inawezekana. Sikiliza vizuri hapa. Inawezekana ule ujanja ujanja haujaisha, na ndio maana mama anaamini kwamba kwenye kimataifa hakuna ujanja, anaweka mzigo goli la mama.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mama asiweke mzigo.
Kwenye ligi huko, kwenye ligi, goalkeeper inama, mimi napiga upate titiki za penalty. Asiweke.
Nani mwenye trick za penalty shehe?
Kuna mchezaji ana hat penalty mbili.
Sisi kwetu kwenye trick na nini ni Dube.
Yupo mwingine.
Ana trick.
Wewe penalty mbili tu kuziona.
Kwetu sisi Dube ana na penalty.
Penalty mbili zile hauwezi kuziona.
Shehe, kwenu kuna mchezaji ana goli 7 penalty 6.
Mimi nimezungumzia kwenye hat trick.
Ngoja nimesema kama issue ni penalty bwana, ndugu zangu wa Bipo. Leo Kisugu anawakosea bodi ya ligi na TFF. Leo kwa mara ya kwanza Kisugu kupitia Bipo TV anamkosoa swaiba wake Boimanda.
Sheikh Wallace Karia pia umempiga hapa. Kusema ligi yetu ya Tanzania ni ligi ya ujanja ujanja. Kwa hiyo unakataa ligi yetu sio ya nne?
Eti Mike.
Ngoja basi, unakataa ligi yetu sio ya nne?
Shida kitu kimoja. Na ndio maana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani sisi Waislamu tumehusiwa jambo moja. Tumwambiwa ikraa, soma, bismillah.
Bismi rabbikal ladhi khalaq.
Shule shida. Mimi nilichozungumza nimenukuu, nimetumia neno kunukuu. Huyu hajajua namna ambavyo nini maana ya kunukuu. Mimi nimemnukuu rais mstaafu
Dosa ana shida kwenye shule.
na nikasema haya aliyezungumza sio hadhara kwa Watanzania. Alikuwa mgeni rasmi katika shughuli ambayo ilikuwa inaitwa Kubwa Kuliko. Akawaambia kweli mnashinda, lakini kiujanja ujanja. Aseme kwamba je, sikumnukuu rais hayo akusema rais mstaafu? Sasa oh, kasema unamkosa miaka ligi yako sio bora. Usirukeruke kama marage Dosa. Tulia. Tulia Dosa. Mimi nawaheshimu sana bodi ya ligi. Nawaheshimu sana chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Na usia wangu nitaendelea kutoa. Kakaangu Almas Kasongo ananisikia. Bado kuna umuhimu na kuna haja ya kutengeneza kanuni ya kuwadhibiti mashabiki katika mpira wetu. Viko vitendo vinafanyika katika mpira, mimi siviungi mkono. Na mbaya zaidi vitendo hivi vimeletwa akina Dosa.
Mimi tena.
Maana yangu akina Dosa, hawa watu wa Junior ndio wametuletea, watu wa Instagram wametuletea fujo, watu wa Facebook wanatuletea fujo. Huko tukutokea Simba na Yanga walikuwa wapigani zaidi ya utani. Lakini hivi vizazi vimekuja. Na nimwambie kakaangu Kasongo, akivumilia hivi vitu vinaleta maafa makubwa. Lazima tukatengeneze kanuni ya kuja kuwadhibiti akina Junior hawa, kina Dosa hawa.
Kina Dosa
Wanakuja na hasira. Simba na Yanga hazikuumbwa kwenye hasira. Simba za Yanga zimeungwa kwenye umoja, kwenye ushirikiano, kwenye urafiki, ili kuona namna ambavyo amani ya nchi inaendelea kupatikana. Hawa wamekuja kwenye nguvu.
miemko inawasumbua.
Wewe nenda kafanye research. National Stadium, ugomvi ukitokea, anapigana mzee mwenye miaka 60, 70, au wanapigana vijana miaka 20, 30. Wanapigana wenye umri gani? Nimwambie kakaangu pamoja na bodi ya ligi, kuna haja na sababu ya kutengeneza kanuni ya kuwadhibiti akina Dosa.
Wanasababisha uhasama.
Wanaleta uhasama kwenye football. Na tukiendelea kufumbia macho ya mambo, mimi naamini kuna mambo mabaya kabisa nakuja. Kwa sababu historia dabi zote duniani zinaharibika, watu wanapoteza maisha katika vitu vidogo kama hivi ambavyo unaweza kuviona vidogo baadaye vikaleta athari. Na leo sipoenda kuwadhibiti akina JR wa vijana. Vijana wa kina Instagram, Twitter, mimi naamini vitasumbua.
Kaka mimi JR.
Niombe sana bodi ya ligi. Moja katika kanuni ambazo mwakani ziwepo, basi kuhakikisha kwamba tunatengenezwa kanuni ili kuwadhibiti mashabiki hawa wenye nafasi ya kuongea na online media, kuona namna ambavyo wakivuka mipaka adhabu ichukue nafasi yake.
Sheria itengenezwe. Umembana ndugu yako.
Unalo hilo.
Umembana ndugu yako.
Unalo hilo.
Alikuwa anakuchongea.
Lipi?
Na tunakwenda kutengeneza kanuni.
Lipi? Kwamba sisi tufanyaje?
Ni vijana mleta shida kwenye mpira.
Wala wanaong'oa viti.
Kungoa viti na kupigana ni vitu viwili tofauti. Anayeng'oa viti tayari kanuni yake ipo na kwenda kuadhibiwa. Anayepigana kanuni yake ipo. Mimi nazungumzia kanuni anayepigana.
Ipo. Ipo.
Haya sasa yule shabiki wa Yanga na wa Simba wanaopigana hukumu yao nini?
Tunasubiri bodi ya ligi.
Asante. Nawashukuru sana.
Baba, mpata dakika ngapi?